J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Leo Dar es Salaam Young Africans wanakutana na Geita Gold uwanja wa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10 kamili za jioni. Tuko na Mohamed Simbaulanga na tunaenda kuangazia mchezo huu. Iwapo tunatambua mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans alipoteza dhidi ya Ihefu kama ilivyokuwa msimu uliopita alivyopoteza akiwa na mwalimu Nasreddine Nabi. Mohamed Simbaulanga, mambo vipi?
Mambo safi, sijui kwa upande wako unaendeleaje?
Shwari kabisa. Na tuzungumzie mchezo wa Geita Gold pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao wanacheza leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Yanga anatoka kupoteza mchezo wa nyuma, anaachwa kialama na timu Simba, tunaona na Azam FC pia wanamwacha Dar es Salaam Young Africans. Anarudi leo kwenye mchezo wa kujitetea dhidi na Geita Gold. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili?
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa pande zote mbili. Yanga kafungwa 2-1 na Ihefu, lakini Geita naye kafungwa na KMC 2-1. Wote wametoka katika majeraha ya kufungwa, kwa hiyo nakutana akiwa wote wamekuwa na uchungu wa kufungwa. Wataingia wakiwa na nia ya kutaka kurekebisha makosa kwa mashabiki wao. Ukija kwa upande wa Yanga, mechi iliyopita walikuwa na kiwango ambacho uliona jinsi ambavyo mwalimu alifanya rotation ya kikosi katika maeneo mengi, hasa maeneo ya pembeni, maeneo ya katikati ya uwanja, pembeni akianza Kibabage, lakini vile vile kwa Kibwana Shomari, katikati akianza Zawadi Mauya, sambamba kabisa na Shua Boy. Inawezekana safari hii mwalimu akaingia na mfumo tofauti, manake kikosi mara nyingi cha kwanza cha Yanga huwa kimekuwa kianza na Khalid Aucho na Mudathir Yahya, na katika maeneo pembeni akianza Yao Kouassi na Juice Lomalisa. Inawezekana mechi ya leo kwa uhitaji wa alama, kuachwa alama tatu na mtani wake ambaye ni Simba, kuwa nafasi ya tatu katika ligi mpaka sasa hivi kutokana kwamba Azam yuko nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi ninavyozungumza, maanake Azam kashinda mechi yake na Coastal Union, kwa hiyo ndio anaongoza ligi mpaka sasa hivi, Simba wa pili, Yanga huko wanafuata. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo upinzani unaanzia pale. Ndio maana Yanga ataingia mechi ya leo akiwa na hasira ya kushinda na kupunguza alama dhidi ya watu ambao wako juu yake, hasa kwa Azam na Simba. Lakini kumbuka Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi hii. Kwa hiyo wao wataingia akiwa na nia kufanya vizuri ili waweze kutetea ubingwa wao. Lakini kwa upande wa Geita, ni Geita ambayo ina utofauti na msimu uliopita. Na hata Yanga ya Gamondi vile vile. Geita ina kocha mpya ni Hemedi Morocco. Tumezoea kwa Geita toka madaraja imekuwa na kocha wake Fred Felix Minziro. Isivyo bahati Fred Felix Minziro sasa hivi yupo na Prison na Hemedi Morocco yuko na Geita. Na sifa kubwa ya Hemedi Morocco ni kocha ambaye anajua kucheza mechi kubwa hizi. Ana kikosi ambacho kimechanganyika baadhi ya nyota ambao wana uzoefu na wenye pace. Ukizungumzia mtu kama Elias Maguri ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, amekuwa na kaida kuifunga Yanga. Hata mechi iliyopita pale Chamazi alifunga goli licha kwamba Geita ilifungwa mechi ile, lakini yeye alifunga goli. Lakini nyuma na mabeki akina Kelvin Yondani ambao wana uzoefu katika ligi hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia ina ugumu katika maeneo kama hayo, na hasa ukizingatia Yanga imekuwa na ubora katika maeneo mbalimbali, eneo la mbele, eneo la zone ya 14, nazungumzia eneo la chini yake likiongoza kina Pacome, akina Aziz Ki. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Ukirejea mechi iliyopita katika mechi ya ligi katika uwanja wa CCM Kirumba kama leo wanavyocheza, ni mechi ambayo Yanga alipata tabu kumfunga Geita. Alishinda goli 1-0, lakini ilikuwa ni mechi ngumu kwa upande wake, na inawezekana mechi ya leo ikawa ngumu kutokana na jinsi ambavyo Geita akiwa katika ardhi ya kwao na hasa akitumia uwanja wa CCM Kirumba na hasa akicheza na timu kubwa amekuwa anabadilika na kucheza katika eneo la kuwa na ushindani mkubwa kutokana na jinsi ambavyo ukubwa wa Yanga.
Mohamed Simbaulanga, tukiangalia katika michezo ya mwanzoni kabisa, kama misimu miwili hivi Yanga hajawahi kupoteza kwenye mechi ya tatu. Msimu huu mapema sana amekutana na mbabe wake, maana Ihefu tunaweza kusema ni mbabe wake, amekutana na mbabe wake, ameweza kuacha alama tatu. Lakini pia tukiangalia kocha mwalimu Gamondi kwenye mechi yake ya kwanza nje ya uwanja nyumbani anapoteza. Unadhani hii inaweza kuonyesha taswira kwa Gamondi kutoweza kutumia viwanja vya mikoani? Tumeona hata jana kwenye press conference amesema viwanja kidogo vinaipa shida timu yake kutocheza mpira ambao utawapa ladha mashabiki Lakini pia kwa upande mwingine akiweza kulalamikia upande wa uamuzi.
Nafikiri ni kuna haja ya mwalimu kujua anacheza katika uwanja gani na ingie na mpango gani. Nafikiri kwake kuzungumza, nafikiri kama kwangu haina mantiki. Kwa nini haina mantiki? Yanga alicheza mechi ya Ngao ya Jamii, mechi zile nne zile, walitumia uwanja wa Mkwakwani Tanga, nje ya Dar es Salaam. Ni uwanja ambao haukuruhusu sana kucheza mpira kutokana na aina ya uwanja jinsi ulivyo, kama ilivyo uwanja wa Mbarali Estate. Lakini Yanga alifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC goli 2-0 katika uwanja ule ule ambao si uwanja wa Dar es Salaam, na akaenda kufungwa katika mechi ya fainali na Simba, akaenda akafungwa katika mikwaju ya matuta. Lakini katika muda wa kawaida dakika 90 hakufungwa na alikuwa bora kushinda Simba. Manake anajua jinsi ya kucheza katika viwanja kama vile. Ndio katika ligi ni mechi ya kwanza anatoka nje ya Dar es Salaam. Manake mechi ya kwanza kacheza na KMC 5-0, mechi ya pili kashinda na JKT 5-0, mechi ya tatu na Namungo 1-0, akatoka mkoani. Kwa ligi mechi ya kwanza. Lakini kabla ligi kuanza alikuwa mkoani huko na akacheza vizuri na akapata matokeo, na hasa mechi ya Azam, na alicheza kimkakati. Maanake mechi viwanja vya mkoani ni viwanja ambavyo lazima team selection iwe tofauti, aina ya kikosi ambacho wanacheza nacho. Mara nyingi viwanja vya mkoani mwalimu anapenda kumtumia Ibrahim Bacca na Mwamnyeto, maanake ni watu ambao wana uwezo wa kucheza viwanja vya mkoani. Hata msimu uliopita Nabi alikuwa anafanya vile. Ukija kwa upande wa pili wa Simba, unaona jinsi ambavyo hata mechi iliyopita Simba na Prison, mwalimu alimpanga makusudi Boko kutokana na aina ya picha ambayo inachezwa, na ni picha ambayo inakufanya utumie mpira mirefu. Ukitumia mpira mirefu maana yake lazima uwe na uwezo wa kugongana na mabeki wakati. Maana yake ni picha ambayo haikuruhusu. Ndio maana akampanga John Boko kimkakati maana yake na akafanikiwa. Baleke alianzia benchi. Watu wengi wakashangaa kwa nini Baleke kaanzia benchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mwalimu hata Gamondi anajua hicho kitu. Sasa nafikiri ni ndio maana akasema sikubaliana naye katika hoja yake hiyo, lakini lazima ajue kwamba nipo uwanja wa CCM Kirumba, nipo uwanja wa Sokoine, nipo uwanja wa Mbarali Estate, niingie na mpango gani katika viwanja kama hivi? Ndio maana kuna kipindi msimu ule wa nyuma Okwi alikuwa Simba alikuwa na wakati mgumu sana akiwa katika viwanja vya mkoani. Lakini kuna mtu alikuwa ni mfalme viwanja vya mkoani, alikuwa Boko kipindi kile. Mechi moja ya Ndanda na Simba miaka ya nyuma, Boko alicheza mechi akapiga bao 2 chini ya kocha Masudi Juma Rambo. Na kwa hata kocha huyu Gamondi inabidi sasa naye ajue kikosi ambacho atakipanga katika uwanja wa Sokoine kimpango, kimbinu lazima kiendane na mechi ambayo inacheza husika. Unacheza na Prison, uwanja wa Sokoine, huwezi kumiliki mpira. Huko na Mbarali Estate. Kwa mfano mechi ile ya Ihefu na Yanga ambao wanafungwa. Ihefu kwa asilimia kubwa waliowini Yanga katika maeneo mengi sana. Eneo la kwanza walikuwa wakicheza katika eneo la katikati ya uwanja, wanakabia mid block. Eneo la pili ni kwamba walikuwa na ziba mianya ile, kwa sababu ubora wa Yanga kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni katika pasi mpenyezo, penetration pass, na kutumia pembeni katika wale mawinga wale au mawings ambao ni magoli yanatokea katika upande ule. Kwa hiyo alichofanya nani Zuberi Katwila akaenda kaziba ile mianya, akana kabia mid block katikati ya uwanja. Akawa na wanyima uhuru Yanga wakiwa na mpira wasio comfortable. Na akawa anatumia mpira mirefu. Yaani yule kocha Zuberi, Yanga sana possess mpira chini, Yanga anatumia mpira mirefu. Inapigwa, wanakutana kina Bull Striker, namzungumzia forward wao ambaye alifunga, namzungumzia forward yule wa zamani wa Simba, namzungumzia Charles Lamfia ambaye alifunga goli la pili. Ni mrefu, bull striker na nguvu, anaenda kubatu na mabeki wakati. Kwa hata kwa Yanga hii mechi ya Kirumba ana mabeki kama hawa kina Kelvin Yondan, ni mabeki ambao na nguvu, wanacheza mpira wa kindava zaidi, na Geita watakuwa wanatumia mpira mirefu kama ya Ihefu. Kwa hiyo kocha nafikiri aingie na mpango huo wa kuweza kuwasoma wapinzani wao, aingie na mfumo gani ili aweze kushinda katika mechi hii ya leo. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nafikiri mwalimu alishindwa kung'amua kwa upande wa Ihefu, ndio maana akapoteza. Hata mechi ya leo ni mechi ambayo picha ya Kirumba ilivyo kwa sasa hivi haitakupa support sana kucheza mpira mwingi. Kwa lazima utumie mpira mirefu na mipira ya pembeni. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho mwalimu lazima aingie nao na tahadhari ili aweze kushinda katika mechi ya leo.
Sasa walau kwa kumalizia na kwa ufupi, Tumzungumzie Clement Mzize ambaye mechi kadhaa anakuwa anapewa na anaonyesha faida. Tukiangalia tangu kwenye michezo ya klabu bingwa Afrika amekuwa anashinda, ana assist. Tumeona kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ameassist goli la Zouzoua Pacome. Na hii inatengeneza ugumu gani kwa Kennedy Musonda ambaye tumemuona sasa hivi benchi kama limeanza kumuhusu?
Nafikiri Clement Mzize, Yanga na mastrika watatu. Ana Clement Mzize, ana Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni. Hao ni mastrika watatu. Na katika mastrika watatu kila mmoja amekuwa na aina ya uchezaji wake, kariba yake. Yanga sasa hivi na safa na namba 9 mara baada ya kuondoka Fiston Mayele. Katika mastrika watatu mtu ambaye kidogo anaendana na mfumo mwalimu ni Clement Mzize. Kwa nini? Gamondi anataka mtu ambaye ataweza kusimama katika eneo la mbele. Wanasema center striker, mtu wa kusimama katika eneo la mbele. Kitu ambacho kwa Hafiz Konkoni anafanya hivyo, lakini bado hajazoea mikiki ya ligi. Nafikiri kutokana na ugeni, lakini Clement Mzize anafanya kazi hiyo kwamba ni mtu ambaye ana uwezo kustick katika eneo la mbele. Yaani center striker wa kusimama katika eneo la mbele. Maana yake ana viungo watatu wa chini. Maana yake Gamondi mara nyingi anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Mabeki wa 4, viungo wakabaji wawili, playmaker watatu eneo la mbele, either anaweza kaanza Pacome, Max na Aziz Ki, na eneo la juu anabaki na striker mmoja ambaye ni either Mzize. Sasa ukimpanga Kennedy Musonda amekuwa na tabia ya kutokea pembeni. Kuna mastrika ambao wanatokea pembeni, hata zamani kulikuwepo mastrika wa hivyo, Thierry Henry alikuwa akitokea pembeni. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Musonda amekuwa akitokea pembeni. Sasa akitokea pembeni manake anawafanya mabeki wa timu pinzani wanakuwa huru katika eneo katikati ya uwanja. Na ndio maana kipindi cha msimu uliopita Yanga ya Nabi mara nyingi Musonda alikuwa anaanza kikosi cha kwanza, lakini anaanza na striker mwingine. Kwamba ataanza Mayele lakini na Kennedy Musonda hivyo. Kwa hiyo Musonda anakuwa bora pindi akianza na mastrika wawili. Lakini kama timu ama mechi mpango kazi ukikutaka uanze na striker mmoja, ndio hapo akianzishwa Kennedy Musonda anajikuta naye anasogea pembeni. Pembeni ukutana kina Max kina Ziki, kwa hiyo ajikuta paka katikati pale kuna ombwe kubwa. Kwa hiyo ndio maana kitu ambacho kinamfanya kwa Mzize awe anapata nafasi ya kuanza. Labda katika mechi hiyo itake kuingiza mastrika wawili kama ilivyokuwa mechi ya El Merreikh na Yanga. Alianza na striker mmoja, baadaye akamtaka mechi waingie mastrika wawili, akaingia Musonda, wakawa double striker na akafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa nafasi Mzize, manake ni mtu ambaye center striker ana stick eneo la mbele na kuwapa tabu mabeki wa timu pinzani eneo la nyuma kule.
So far tukimalizia walau kwa ufupi, Ligi Kuu Tanzania Bara unaionaje mpaka hivi sasa ilipofikia?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu tofauti na msimu uliopita. Misimu ya nyuma tulizoea kwamba ligi ukiwa nyumbani una 100% ya kupata alama tatu. Safari hii imekuwa ni tofauti. Unaweza kuona jinsi ambavyo kwa upande wa EF alimfunga Yanga, si ndio? Lakini EF alifungwa nyumbani kwake na Geita katika mechi ya kwanza ya ligi, goli la Elias Maguri. Angalia kwa upande wa Mtibwa, kafungwa nyumbani, ana mechi karibia mbili, Mtibwa anakosa alama katika alama 6 anapata alama 1. Alitoka sare na Coastal Union, akafungwa na Singida uwanja kwake pale. Angalia kwa upande wa Geita, anafanya sana vizuri katika uwanja wake nyumbani wa Nyankumbu. Kafungwa na KMC katika uwanja wake nyumbani. Kwa hiyo ligi ambayo sehemu yote unafugika. Kagera Sugar kashindwa kupata alama 3 uwanja wa nyumbani pale Kaitaba. Anatoka sare na 1-1 na Namungo. Kwa hiyo ni ligi ambayo ni ngumu, na ndio maana unaweza kuona jinsi ambavyo Mashujaa anapambana, Tabora United anapambana. Kwa hiyo ni ligi ambayo sehemu yote inafungwa. Namungo alifungwa na JKT Tanzania uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa. Goli la Martin Kigi, kipa Naimana nyumbani na kwa hiyo ni mechi ligi ambayo kiukweli sehemu yote unafungwa. Kwa hiyo ndio ugumu wa ligi na utamu wa ligi unapokuja katika maeneo kama hayo. Na ndio uzuri wa ligi hiyo na utamu wa ligi hiyo kwa safari hii ilivyo. Ligi ni ngumu.
Sasa nikushukuru sana Mohamed Simbaulanga.
Pamoja sana.
Kwenye mitandao ya kijamii
Unaandika tu Mohamed Simbaulanga kwenye Instagram, Facebook, pote kwenye hivyo hivyo Mohamed Simbaulanga.
kupitia radio watu wanakusikiliza saa ngapi?
Radio na tune pale UFM Radio Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 9 kamili, amini Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini Jumamosi na Jumapili kipindi kinaanza saa 9 mpaka saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo ukitega hapo UFM Radio utakutana na wababe akina Omar Katanga, Musa Kawambwa, Mwamnyanyi, Mohamed Simbaulanga na kina Michael Yera katibu. Kwa hiyo na bila kumsahau Tunamuita mama yetu Salama Ngale.
Frequency ni ngapi hapo?
107.3.
Sasa leo nilikuwa na Mohamed Simbaulanga na tumeongelea vitu vingi sana. Tulianzia kwenye makundi ya klabu bingwa, lakini pia tumezungumzia kwenye mechi ya Geita Gold na Dar es Salaam Young Africans. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.